Kwanza Oscar, siku za karibuni umekuwa mmoja kati ya critics wazuri. Nikisema critics, wakosoaji wazuri ambao wanatumia lugha ya mzaha na utani.
Ndio.
Mi napenda mtu anatumia mzaha na utani sababu message inafika vizuri sana. Na kimsingi ni kama umejizolea umaarufu zile comments zako unazoziweka.
Ndio.
Lakini nyingi zimekuwa zikikandamiza sana Yanga. Wewe ni shabiki wa Simba eh?
Mimi ni shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu. Ushabiki wangu mkubwa uko kwenye mpira wa miguu, mchezo ambao unapendwa zaidi ulimwenguni. Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya watu ambao wanaopenda zaidi mpira huo. Gerard, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Young Africans siku za hivi karibuni iko na mwenyekiti wake Yusuf Manji, Yanga ilikuwa haikamatiki. Walitoa ubingwa mara 4 katika season 5 za pamoja wakiwa na Yusuf Manji. Time ile Simba aliwahi kwenda kwenye season 5 pasipo kushiriki michuano ya kimataifa. Hakuwa anakwenda klabu bingwa barani Afrika wala hakuwa anakwenda kombe la shirikisho. Azam na Yanga walikuwa wameiteka Ligi Kuu Tanzania Bara. Nakumbuka ni time ambayo kupitia EFM na TVE tulikuwa tumeanzisha kipindi cha Sports HQ, kipindi cha michezo kwa mara ya kwanza tukaisimamisha nchi kuleta programu ya sports ambayo ilikuwa inakwenda kwa masaa 3 na iko asubuhi. Time wakati tuna Sports HQ inakuwa ni time ambayo Yanga alikuwa yuko juu na Azam alikuwa yuko pale. Yaani siku zote Azam yuko katikati ya Simba na Yanga. Yoyote yule ambaye anachelewa yeye anakwenda kwenye nafasi ya pili. Ile ilikuwa ni time ambayo tulishutumiwa sana kwa kuikandamiza Simba,
Nyinyi watangazaji
sisi watangazaji, kwa sababu Simba haikuwa inafanya vizuri.
mlikuwa mnaikosoa sana, mnaisema sana.
Tunaikosoa sana Simba kila kukicha kwa sababu mapungufu.
Na wewe ulikuwa unashiriki hivyo?
Naam?
Na wewe ulikuwa unafanya hivyo?
Yes, mimi ndo kinara champion kabisa wale movement, kwa sababu Simba haikuwa inafanya vizuri. Simba kuanzia usajili, namna ya kuhandle wachezaji wao, matokeo ya uwanjani, Simba imepepesuka karibu season 5. Ndio maana likazuka jina la wa kimataifa Young Africans, hao walikuwa wanatakata. Kwa hiyo mzigo wa lawama ulikuwa ni Sports HQ na Oscar Oscar wanaongoza mashambulizi ya kuikandamiza Simba.
Na ulikuwa unapata matatizo na viongozi wa Simba wakati huo?
Yes, fika sehemu simu zinakuwa nyingi, yani zinaita. Nimewahi siku moja kwenda kwa uwanja wa Taifa by then Benjamin Mkapa Stadium. Nilikutana na kaka mmoja anaitwa Said Tuli. Said Tuli alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Simba. Nilikuwa na Francis Muhando, mmoja kati ya watangazaji wa EFM. Tumefika uwanjani, Saidi kaniijia juu. Sasa ni kaka yangu, ni rafiki yangu, tunaongea sana karibu kila kitu, lakini yeye alikuwa sehemu ya uongozi wa Simba, amewahi kunijia juu kwa namna ambavyo nimekuwa nikisema Simba, na ilikuwa mbele zaidi, ikawa inaonekana Sports HQ na EFM ni kama hii imekuwa Yanga inafanya kazi za Yanga kuiangamiza Simba. Hiyo ilikuwa ni phase ya kwanza. Siku za hivi karibuni na hasa season 4 hizi, Simba hakamatiki. Simba anafanya vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ni bingwa mara 3 mfululizo na possibly ataenda kuwa bingwa mara 4 mfululizo. Simba amefika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara 2 kwenye season 3 za hivi karibuni. Simba hashikiki kwa namna yoyote ile. Kuna gap kubwa sana kati ya Simba na timu nyingine zote zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Time hii ndio time ambayo Oscar Oscar pia anatajwa kwamba anaikandamiza Yanga. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya kwangu, na huwa nikipokea hoja kama hizi huwa nacheka, kwa sababu nadhani hii ni time ambayo Yanga wanajikandamiza wenyewe, kama ambavyo tuliwahi kuwa na time.